Habari yako bwana Kipalala.
Oh, salama.
Unajua unanitafuta bwana Kipalala.
Unapokuja katika mji wa watu unabidi uwe mstaarabu. Hebu eleza una shida gani bwana?
Pembe zote nne za shamba langu nimepakana na wewe. Sasa vile viumbe vimefuata nini katika shamba langu?
Kama umeona viumbe katika shamba lako, basi vipo katika njia ya kujitafutia riziki. Manake viumbe vyote Mwenyezi Mungu alivyoviumba hapa duniani vina njia zake za kutafuta riziki. Sasa hayo malalamiko yako mpelekee Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo mwenye uwezo, kama avitoe viumbe vyake ama aviue. Mimi sina la kusaidia hapa.
Nadhani unanitafuta. Dawa yako iko jikoni inachemka.
Sawa, ikiiva niletee ninywe. Mtoto mdogo huyu.
Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo bule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na kulaumiwa, oh. Nani nani tamlaumu, nani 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 tamlaumu? Wote vigeugeu, sio ndugu hata jirani, wote siamini, hata sijui ni nani mbaya wa mimi, yananichanganya, yanaumiza roho, anani
Vipi mjomba, kuna tatizo?
Ni kweli mjomba, kuna tatizo. Mjomba, mimi nataka uniambie, hivi mimi ni nani mjomba? Eh? Maana sijielewi kabisa. Kuna binti ananitokea sasa hivi mara ya tatu hivi. Utambulisho wake anajiita yeye Zaituni. Na pia kaniambia yeye ni jini.
Ni kweli mjomba, huyo ni jini, tena ni jini mbaya, na jina lake sio Zaituni. Huyo anaitwa Jini Sabla, lakini huyo jini hajulikani ni jinsia gani, maana huja kwa jinsia tofauti tofauti.
hae hae ao ao hae hae ao ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki Yatatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo bule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani
Mjomba,
Be mjomba.
nimekuita hapa na maswali kadhaa nataka nikuulize.
Sawa mjomba, bila shaka niambie.
Yule kijana nilokukuta umesimama naye, je, unampenda? Usinifiche chochote kile, maana mimi ndo mjomba wako.
Ndio mjomba, nampenda.
Sawa mjomba, nadhani bila shaka unatambua mjomba, hakuna mwanaume yoyote anaweza kukuoa wewe bila kufuata sheria zetu sisi. Anabidi ili atambikwe. Je, uliongea naye kuhusu hilo swala?
Baludha, Baludha, hiko nachotaka kukifanya sio sahihi.
Kwa nini?
Kipalala sio mtu mzuri, achana naye.
Hapana mjomba, sikufanikiwa kuongea naye kuhusu hilo.
Sawa, mimi niliongea na yule kijana na yupo tayari kutambikwa. Si unanielewa?
Nimekuelewa mjomba, nashukuru sana kwa hilo, utakuwa umenisaidia.
Sawa mjomba, mimi unaniona hapa sijakunywa chai, ningependa ukaniandalie chai.
Sawa mjomba.
Ila mjomba, baada ya kunywa chai nahitaji unisindikize porini ili nikaweze kuchimba dawa.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Basi sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Minaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Mjomba,
Be mjomba.
kuna jambo nataka nikuulize.
Bila shaka mjomba, niulize.
Mjomba, ushaongea na kakako Robi kuhusu kunikabidhi kile kitu kilichokuwepo ndani ya mwili wake?
Hapana mjomba, sijaongea naye na yeye hatambui chochote kama ana kitu katika mwili wake.
Sawa mjomba, manake Robi alikuja kwangu, alisema ametokewa na jini. Sasa hapa nina wasiwasi sana.
Kweli mjomba, si unajua mimi na Robi tumeshia mama. Itakuwa hao majini ndugu zake wamekuja kumfuata. Kwa hiyo tunafanyaje mjomba? Si unajua damu ya watu haiendi mbali.
Ni kweli mjomba, lakini nikimpoteza yeye, mimi nitakuwa nimepoteza kila kitu na nguvu zangu zote zitakuwa zimepotea. Na dalili zinavyoonyesha wale majini ni ndugu zake na watakuwa wamekuja kumfuata, na mimi sipo tayari kwa hilo. Mjomba, unabidi umshawishi ili akubali kufanyiwa tambiko, na akikubali tu kufanyiwa tambiko kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, nitajaribu kuzungumza naye, kitakachojiri nitakufahamisha.
Sawa mjomba, naomba unichumie mti ule. Ile ni dawa inaitwa mkatatope.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae,
Hii hapa.
ao, ao,
Sawa mjomba, hiyo ni dawa, tena ni dawa kubwa sana. Ukimtengenezea mtu hiyo na ukitumia, basi ufunga mdomo wake. Tunaweza tukaenda.
Sawa mjomba.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao,
Azumba, pole sana kijana. Najua unahitaji msaada ili kutoka katika hiko kifungo kigumu ambacho unapitia. Nitakusaidia.
Ndiyo, nahitaji msaada.
Sasa basi, mimi pia nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Msaada gani unaotaka kutoka kwangu?
Shida yangu kubwa ni kujua undani wa siri wa Kipalala.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu